Mtu asije kuwadanganya kusema kwamba serikali hii yetu ni mbaya. Hakuna serikali mbaya. Watu wale ambao wanafanya kazi kwa ile serikali ndio pengine wanaweza kuwa ni watu wabaya. Kwa hivyo nyinyi, mimi nawaomba kama mjumbe yenu, kama watu ya Kimilili, ikifika 2027 tunaambia William Ruto tano tena. Tunamwambia nini? Tunaambia term ngapi? Sema 2 terms. Kila mtu afanye namna hivi, mkono mkono namna hivi, 2 terms, 2 terms, 2 terms, ndio? Nataka huyu mtu ya TV aone ndio wale wakora waone watu ya Kimilili ya 2 terms, 2 terms. 2 terms, ndio? Na mimi naona mimi natosha ama sitoshi? Hii kiti ya gavana mimi nasonga mbele, si ndio? Mtanifanyia campaign? Mnisukume mniunge mkono? Ndio tusonge mbele, si ndio? Nione wale wa kuniunga mkono. Bas. Bas. Nyinyi mnaona, umeona zamani, unajua sisi huwa tunapigana ndio tuhakikishe ya kwamba serikali yeyote ambaye inaundwa tukuwe na kijana yetu ambaye anakaa kwa hiyo serikali ili atengeneze maneno yetu. Sisi tunafanya namna hiyo. Sasa saa hii watu wameanza tena kujipanga, watu ya upinzani saa hii wanahangaika ati waunde serikali. Sasa ati agent ya watu ya upinzani huku kwetu ati ni huyu mwenye alikuwa waziri wa zamani anaitwa Eugene Wamalwa. Mnajua yule Eugene Wamalwa? Huyo Eugene hata anaitwa nani? Ai, wale alanga wale nani? Ai, mai mwe ruwe no yuwa sienye nie. No. Sasa ona huyo waziri wa zamani ambaye mmeita hiyo jina, safari yake ya kwanza alikuwa waziri wa Justice and Constitutional Affairs, yani waziri wa sheria. Chenye alitupatia sisi watu ya Bungoma ni kuweka pressure kwa Deputy Chief Justice Nancy Barasa ati ajiuzuru, ati kwa sababu alishika msichana mwingine Mkisii, ati alimshika mapua. Ita Nancy alienda. Haya. Akatoka hapo akakuja akakuwa waziri wa maji. Nyinyi kwenu mko na maji ama hakuna maji? Wachana hii yanzo wazo yenye ilikuja kitambo. Ile yenye yeye mwenyewe alileta. Hata hapa kwangu maji ambayo iko hapa nimeunda hapo ng'ambo inakuja mpaka hapa, hakuleta maji hapa Bungoma. Na maji ambayo inatoka free kwa Mwenyezi Mungu, maji ambayo hainunuliwi. Mungu ametupatia bure. Hakuleta maji hapa. Bado nyinyi mnaenda mtoni kutafuta maji, na waziri alikuwa ni yule waziri ambaye nyinyi mmesema yule wa zamani. Akatoka hapo akakuja akakuwa administrator ya maji. Si mnakumbuka? Akatoka Minister of Water akakuwa Minister for Devolution. Yaani mtu ya kusimamia magavana wote 47 Kenya. The father of devolution. Ati chenye alileta hapa Western peke yake akiwa Minister for Devolution, aliweka huko Kakamega huko Devolution Conference. Ukiweka Devolution Conference huko Kakamega, kuna wasichana wanatokanga area nyingine huko wanakuja kuuza mili, wanauzia wanaume mili ndio wapate pesa. Alafu akakuja hapa Kakamega, kulikuwa na deputy governor ya Kirinyaga anaitwa Ndambiri. Ndio akapatikana, sijui alikuwa anapiga bei hapo, wakafuata, sijui alifanya ile maneno hapo. Ati hiyo ndio maendeleo yule Eugene Wamalwa alileta ati hapa kwetu mkoa ya Magharibi. Akatoka hapo akapanda cheo, akakuwa mtu mwenye kusimamia majeshi yote ya Kenya. Hata kupromote tu Sergeant Major Salvation Army Eugene Wamalwa hakupromote yeye. Alafu ati nikisema hivi, ati anasema, anaambia watu ati wakati mimi nilikuwa mjumbe mwaka wa 2017, ati nikienda Nairobi ati sikuwa na gari, ati yeye akanunulia gari. Mimi nataka kuwauliza nyinyi, wakati nilikuwa nafanya campaign 2017 Nilikuwa na magari ama sikuwa nayo? Si nilikuwa nayo? Na mjumbe ni mtu ya kununuliwa gari ama kuna pesa ya kununua gari yake? Si hakuna pesa ya kununua gari yake? Alafu anasema ati vile nilianza Nairobi ati alinipatia nyumba yake nikaishi ndani, ati sikuwa na nyumba. Mimi nakaa mtu mwenye anakosa nyumba. Hata na hivyo, mimi sijasema kwamba Eugene Wamalwa hajawahi nisaidia. Mimi nataka aoneshe ile mradi ambaye alileta, ambaye ilisaidia jamii. Sitaki kusema msaidie mtu fulani. Umesikia? Mimi nikiwa mjumbe yenu, nikiondoka kama mjumbe yenu niondoke.